This dam.
Chama cha Ford Kenya kaunti ya Trans Nzoia kimepata pigo baada ya wanachama wake kugura chama hicho na kuhamia chama cha DAP Kenya. Akiwapokea wafuasi hao wa Ford Kenya, naibu mwenyekiti wa chama cha DAP Kenya, Gavana George Natembeya, alisema kuwa inafaa sheria iwekwe kulinda upinzani haswa baada ya kura ili kuwe na upinzani thabiti. Wanachama wa Ford Kenya waliokigura chama hicho wakiongozwa na aliyekuwa mwakilishi wadi Bernard Aliang'ana walisema kuwa kinara wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula ameshindwa kuwajibikia maslahi yao. Chama cha Ford Kenya kimekuwa kikipoteza umaarufu katika kaunti ya Trans Nzoia baada ya gavana Natembeya kuanzisha vuguvugu la Tawe ambalo limekuwa likipinga sera za chama hicho.
Katika meza ya William Samoei Ruto, mimi nilikuwepo na Mheshimiwa Chris Wamalwa. Tuliambiwa kwamba kama jamii ya Waluhya tutapewa 30%. Leo hii Moses Masika Wetangula ukuja Trans Nzoia, mimi nataka kukuuliza 30% ya jamii ya Waluhya iko wapi?
Waanzilishi wa familia ya Ford wote waliisha, wale wa Ford asili, Ford Kenya, Ford People, mambo ya Ford ilikwisha. Nataka kuwe mara ya mwisho sisi kama Trans Nzoia na Bungoma, mahali hapo ndio bado kuna mambo ya Ford Kenya. Tubari hii maneno na tumalizane nayo, tukuwe na chama chetu kipya. Wale ambao walipigania kuondoa ile kipengele cha 2A katika katiba ya Kenya, kwa sasa mimi najua hata kama waliaga dunia hawalali vizuri, kwa sababu imekuwa Kenya imerudi kuwa multi party. Ndio mnaona hata wajumbe wetu kule kwa bunge ni nadra sana kupata mjumbe ambaye anaongea na labda kina Onyonka tu mmoja mmoja ndio wanaongea.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia.